Ngoma Ngumu. Maelezo ya Ngoma Ngumu, sehemu ya 10. Ngoma Ngumu ni maandishi yake Bahati Mwamba. Wasiliana naye kupitia 0758 5736 60. Aliyepewa dhamana ya kuwekea sauti maandishi haya ni mimi Fadhil Kirundwa. Simulizi Club tunapatikana kwa simu namba 0743 21 75 23. Pia kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo, yani Facebook, YouTube, Instagram na kwingineko. Hapo kwenye funguo ndio mitihani, maana huyu jamaa hasemi wala tekisiki. Aliwaza huku akichukua begi lake na kulifungua, kisha alitoa mdudu bandia na kurudi kufunga begi lake. Alishusha vioo na kumtupa mdudu yule chini, kisha akachukua simu yake na kufungua mfumo maalumu ambao hutumia kuendesha ule mdudu. Aliwasha huo mfumo na kumpa uhai mdudu huyo, kisha alianza kumuongoza kuelekea juu ya jengo lile refu lenye ghorofa zaidi ya 18. Mdudu yule alikuwa na kamera ndogo ambayo ilimwezesha mwendeshaji huyo kuona uelekeo wake, hivyo ilikuwa rahisi kwake kujua eneo analolenga. Alimwendesha hadi alipofika juu kabisa jengo, ambapo alienda kutua kwenye taa nyekundu ambazo humweka usiku kuashiria uwepo wa jengo refu kwa vyombo vya anga. Alipohakikisha kimetua sawa sawia kama alivyotaka, alibadilisha mfumo wa yule mdudu, ambapo alimpandikiza mfumo wa kulipuka endapo angelibofya kifaa kingine ambacho kilikuwa sana kitenza mbali cha pikipiki. Alipomaliza alizima mfumo wa uendeshaji na kukitafuta kile kitenza mbali, kisha aliweka kwenye mfuko wa suruali yake. Alipomaliza aliwasha gari na kuanza kuondoka pale, ikiwa majira saa 6:30 usiku. Lengo lake alihitaji kwenda nyumbani kwa Dr. Waitara. Mwendo wa dakika 20 pekee ulitosha kumfikisha mitaa airport, na alianza kuendesha gari akiwa anatafuta kuiona nyumba namba 17. Hakukawia kuiona, kisha alienda kusimamisha gari lake mbali kidogo na ile nyumba. Alizima na kushuka, kisha alianza kutembea kwa miguu kuelekea usawa wa geti la ile nyumba. Wakati anakaribia, aliona kiuchochoro pembezoni kidogo mwa ukuta, ambapo alikifuata kichochoro kile na kuona kinafaa kumficha kati akiruka ukuta. Aliangaza kushoto na kulia, hakuona mtu. Haraka alidandia ukuta na kuchungulia ndani, ambapo hakuona mlinzi yeyote. Alijiachia na kutoa ndani mithili ya paka anayewinda mjusi. Alitulia chini akijaribu kuangaza huko na huko kuona kama atamuona yeyote. Naam, subra yake ilizaa matunda. Kulikuwa na mtu akidumisha ulinzi akiwa na bunduki yake. Mtu yule alikuwa akivuta sigara huku akiwa hana tahadhari yote. Miguu ya Kuku alijilaza chini huku akitumia kivuli cha mti kuendelea kuficha uwepo wake eneo lile. Taratibu alivua kiatu chake na kukirusha pale pale alipokuwa na kikatoa pale pale. Kishindo cha kuanguka kwa kiatu kilimshtua yule mlinzi ambaye alianza kujiongea taratibu bila wasiwasi. Kishindo hakikuwa na uzito wa kumfanya makinike. Bunduki yake ilining'inia pembeni na hakuonyesha dalili ya kuitumia kwa tukio la kushtukiza. Mlinzi alipokaribia pale, ilipotokea sauti ya mwanguko wa kitu ghafla, alijikuta akikosa maamuzi haraka baada ya kuona mtu akibuka kutoka chini mithili ya jini. Mshituko ulimfanya asahau kama ana bunduki begani, na hata wakati anaikumbuka tayari alikuwa amechelewa. Mbele yake alisimama kiumbe mrefu akiwa ameshika kiatu mkononi, kiatu ambacho kilionyesha kazi yake kwa kumtwanga mlinzi kichwani mara kadhaa. Kisha yakafuatia mapigo mawili ya nguvu yaliyomwacha mlinzi yule ambaye alikuwa na nguo za kipolisi akiwa hana uhai. Kuuawa kwa mlinzi kulikusudiwa na Miguu ya Kuku kwa sababu hakutaka kumwacha na baadaye amletee balaa huko mbeleni. Alihakikisha uhai upo mbali na mlinzi na akambeba na kuelekea kwenye kibanda kilichokuwa kando ya geti. Akambwaga chini na kukifunga kibanda kile, kisha alianza kupiga hatua kuelekea kwenye mlango wa kuingia ndani ya nyumba Dr. Waitara. Alipofika mlangoni aligonga taratibu kama vile hakuwa na haraka. Aligonga zaidi ya mara 6 hadi aliposikia sauti ya mtu ikiuliza nani? Naye alijibu, ni mimi. Dakika moja baadaye alisikia nyayo za mtu zikisogea mlangoni. Usiku wote huu unataka nini Boni? Sauti ya mwanamke iliuliza huku mikono ikitekenya kitasa. Ah. Miguu ya Kuku alishia kusema hivyo huku akiweka sawa bunduki alichukua kwa mlinzi. Mlango ulifunguliwa na mwanamke mmoja alitoa kichwa chake nje. Hakuamini alichokiona. Alikutana na sura tofauti na mlinzi Bon, Kabla hajapiga kelele, alionyesha ishara kunyamaza. Rudi ndani haraka na usipige kelele. Miguu ya Kuku aliunguruma huku akiingia ndani. Usiniue kaka yangu, nina mimba ndogo sana. Mwanamke alijitetea huku akirudi nyuma kwa uoga. Wewe ni nani ndani ya nyumba hii? Zuki aliuliza. Mimi ni mke wa Dr. Waitara. Yeye yuko wapi? Yupo kwenye hicho chumba, mke wake alijibu huku akimuonyesha kidole upande ambao kulikuwa na chumba cha dokta. Watoto wanalala wapi? Tafadhali usiniulie mwanangu, nakuomba, nitakupa chochote unachotaka. Na kuuliza kwa mara ya mwisho, watoto wapo wapi? Kwenye kile chumba. Alionyesha chumba kilichokuwa na watoto. Waamshe haraka, Miguu ya Kuku aliamrisha huku akivuta pazia lililokuwa mlangoni, na haraka alitoa mkasi wake na kuanza kulichanachana, kisha alipopata kamba kadhaa, wakati anamalizia ni wakati huo huo watoto walikuwa sebuleni na wasijue kilichokuwa kinaendelea. Wakati mama anawaamsha watoto, Dr. Waitara alisikia, lakini hakutilia shaka kwa kuwa hakuwa amesikia sauti yenye hofu. Pia ilikuwa ni tabia mke wake kuamsha watoto akajisomea nyakati za usiku. Lakini siku hiyo hakujua kulikuwa na uvamizi wa kiumbe kilichokuwa kinakimbia na muda. Miguu ya Kuku aliwafunga watoto na mama yao, kisha alienda chumbani kwa dokta akaongea. Nyanyuka taratibu bila kelele, Miguu ya Kuku alisema huku akiweka sawa bunduki yake. Unataka nini kijana? Hivi unajua madhara unachokifanya? Dokta alionya. Ninahitaji unipeleke alipo Wanjita Kioko. Unasemaje wewe? Kama unahitaji lipo lingine unalohitaji nitakufanikishia, lakini hilo sitaweza kamwe. Huwa sipendi kubishana sana na watu kama wewe. Utake usitake utanipeleka, Miguu ya Kuku alisema huku akizama mfukoni na kutoka na bomu dogo aina C3. Hili naenda kulitega kwa watoto na mke wako, alisema huku akimuongoza kuelekea sebuleni ambapo familia ya Waitara ilikuwa imefungwa vema na kuwekwa chini. Miguu ya Kuku aliunganisha nyaya za bomu na kwenda kuliweka kwenye fundo la kamba iliyokuwa imewafunga watoto dokta. Alipohakikisha limekaa vyema kabisa, alibofya kitufe chekundu cha bomu. Kilianza kuhesabu dakika. Sasa ama unipeleke au ufe na familia yako. Dokta alifikiria kidogo na kusema, kwa nini wataka kwenda huko? Hiyo sio kazi yako. Kikubwa ongozana na mimi hadi huko aliko huyo Wanjita. Nina shida nawe, lakini si sehemu salama kabisa. Ondoa shaka, wewe fanya kazi yako. Sawa, nakufanyia unachotaka, lakini naomba uiache familia yangu. Nifikishe na kwenda, familia yako itakuwa salama. Dr. Waitara alivuta simu iliyokuwa mezani na kubofya tarakimu kadhaa, kisha alisema, anaendeleaje? Hali yake bado ni tete, alijibiwa upande wa pili. Kuna dawa nilisahau kumpa, naomba nije kumpa sasa hivi. Salama dokta? Ilihoji sauti ya upande wa pili. Salama kabisa, ila nimekumbuka kuna dawa sikuwa nimempa. Uko peke yako au na nani? Kama kawaida, nipo na msaidizi wangu. Sawa, sogeni hadi mlangoni mtapokelewa. Simu ikakatwa. Lakini hilo nalolifanya ni jambo hatari sana bwana mdogo. Miguu ya Kuku hakujibu. Kuna nguo maalum tunavaa zipo chumbani, dokta alisema huku akiongoza kuelekea chumbani. Miguu ya Kuku naye alimfuata. Ukutani kulikuwa na nguo nyeupe ambazo huvaliwa na watu wanaofanya kazi maabara, hasa maabara za kutengeneza virusi hatarishi. Kwa nini mnavaa mavazi haya? Umesahau kuna tishio la korona? Miguu ya Kuku alikaa kimya huku akipokea nguo alizopewa na dokta. Haraka alizivaa huku akiwa makini na nyendo za Dr. Waitara. Dakika chache baadaye walikuwa wanatoka ndani ya geti la nyumba ya Dr. Waitara. Nipitisha hapo mbele, Miguu ya Kuku alisema huku akinyosha kidole kuelekea upande ambao kulikuwa na gari yake. Alipofika alishuka na kuelekea kwenye gari. Alipekua hapa na pale kwenye gari lake, kisha alitoka akiwa anaongea na simu. Alikuwa anatoa maagizo kwa mtu aliyempa ile gari. Alikuwa anahitaji ile gari liondolewe pale, huku yeye akiwa amechukua vitu vya muhimu ambavyo aliamini vitamsaidia mbele ya safari. Endesha, alimwamuru Waitara. Vipi kuhusu familia yangu? Dokta aliuliza. Kuna mtu kwenye ile gari, tukifika nitamwambia ashughulike na familia yako. Hesabu iko salama.
Miguu ya Kuku alidanganya. Pia aliongelea gari akiamini Dr. Waitara alisoma namba za usajili. Hakuwa mjinga. Zile zilikuwa ni namba zisizo na usajili popote. Hata gari halikuwa limesajiliwa sehemu yote ndani ya Kenya. Dakika 15 zilitosha kuwafikisha kwenye nyumba fulani ambayo ilionekana haitumiki. Dokta alienda kuegesha gari lake pembeni kidogo mwa jengo lile. Walishuka wakiwa na mikoba miwili, huku Miguu ya Kuku akiwa na silaha yote zaidi ya mkoba tu, bunduki akiwa ameacha nyumbani kwa dokta. Walitembea na kufuata kiuchochoro fulani na kwenda kutokea mbele ya baa moja ambapo ilikuwa haina wateja usiku huo. Waliongoza kuelekea kwenye vyoo vya baa ile, na walipofika huko walipitiliza kwenye kigeti kibovu kilichokuwa nyuma ya vyoo vile, na walienda kutokea nyumba nzuri ambayo haikuzungushwa ukuta. Miongoni mwa nyumba ile kulikuwa na jamaa mmoja ambaye alikuwa amekaa kibarazani huku akivuta sigara. "Dokta, umefika? Dokta, umefika?" Jamaa aliuliza huku akinyanyuka na kufungulia mlango na kuacha wengine ndani, huku yeye akibaki nje. "Pale baa mnapitaje? Na haya mavazi nyakati za asubuhi?" Miguu ya Kuku aliuliza baada ya kuona sehemu alipopita haina uficho. "Ile sio baa, acha poyoyo," Dr. Waitara alijibu kwa ghadhabu, ni dhahiri ya kupenda kilichokuwa kinaendelea. Dokta aliongoza hadi kwenye chumba kimoja hapo ndani ya ile nyumba, kisha aliingia ndani na kuvuta pazia lililokuwa ukutani, na macho yao yaligota kwenye kitasa kilichokuwa kinafunguliwa kwa nywila. Dokta aliingiza tarakimu 4 ambazo zilionwa vyema na Miguu ya Kuku. Mlango ulifunguka na alikutana na korido iliyokuwa imebebwa na utulivu wa kutosha. Pembeni mwa korido kulikuwa na sehemu za kuitia kambarao. Dokta aliita na punde mlango ulifunguka na wao waliingia ndani, ambapo dokta alibofya namba 2 na safari ilianza. Sekunde chache kambarau ilisimama na mlango ulifunguka. Walikutana korido ndefu na walianza kuifuata korido hiyo. Walitembea zaidi ya dakika 10 na hatimaye walifika sehemu ambayo ilikuwa na geti kubwa. Pembeni mwa lile geti kulikuwa na sehemu ya kuweka dole gumba. Dokta alisema na lango likafunguka, na hapo ndipo Miguu ya Kuku alikutana na jumba zuri ambalo hakudhani kama lipo chini ya ardhi. Watu wenye suti nyeusi walikuwa biza wakipishana huku na huko bila wasiwasi. Miguu ya Kuku alikuwa tayari. Miguu ya Kuku alikuwa makini kukariri kila sehemu alipopita, na alikuwa makini zaidi kuchunguza mazingira ya pale ndani. Je, hili jengo ni jengo jipi? Na hawa anawaona ni watu gani? Usikose sehemu inayofuata.